Kwingineko, hata kabla ya tume huru ya uchaguzi IEBC kutangaza wazi kiti cha ubunge cha Garissa mjini baada ya mbunge wa eneo hilo Aden Duale kupendekezwa kuwa waziri wa ulinzi, jamii katika eneo hilo imeanza kupanga mikakati ya kumtafuta atakayegombea kiti hicho. Ukoo mdogo wa Adan Kheir ambao ni moja ya koo tisa za jamii ya Auliyan ni ya hivi punde kuandaa mchujo wa wanaomezea mate kiti hicho katika hafla iliyoongozwa na wazee wa jamii hiyo. Wengine ambao wameonyesha nia ya kung'ang'ania kiti hicho kutoka jamii hiyo ni Nassir Dolal na Feisal Amin. Jamii za Awdhak na Samawadhal pia zinatarajiwa kuandaa vikao kama hivi vya kumchagua kiongozi anayefaa kuwania kiti hicho cha ubunge.
Maanta Cawlyahan waa markaan duurka aadnay, haddana hadda markay hawooda dadka kale markay hawoodaan ama Cawlyahan ama
Hoosoo jufada wiilkii ka dhashay ay soo bandhigeen ayaga dhaheen wiilka.
As a family of Adan Kheir in the Laja Aulihan, we have unanimously endorsed that Muhammad Nur Abdi Qadir Hussein Shakul as our aspirant in Garissa Township in the coming by-election.
A fresh blood for Garissa Township leadership. That is Mohamed Nur, someone who is well conversant with the hustler needs. He knows the plight of the youth, mama mboga, watu ya boda boda na kila mtu. This is time for fresh leadership.
And I will still consult the Garissa people and ask for their support and for their votes. So that's the thing, and this is the time for the youth. We are saying ever forward, never backwards for the youth. This is our time. We should take it, we should go for it, and we will have it with the will of God.